Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Bwana, taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mtu mzima hapa, namzungumzia Harmonize ukipenda Konde Boy, pamoja na taarifa nyingine ambayo ni taarifa kuhusu Mwangula wa Yanga na Morrison wa Simba walipa milioni 36. Sasa tuanze na taarifa hii ambayo inamzungumzia Harmonize ambapo amemlipa aliyekuwa bosi wake Nasib Abdul Diamond baada ya Jumatatu kuachia wimbo maalum ya klabu ya Yanga ukiwa na mahazi ya Singeli. Harmonize ametunga wimbo huo ukiwa maalum kwa ajili ya Yanga kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, ikiwa ni siku chache baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kutoa wimbo wa Simba ambao aliuperform katika kilele cha Simba Day, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Hadi kufikia Jumanne, wimbo huo wa Harmonize ulikuwa namba 7 kwenye video zilizo trend katika mtandao wa YouTube, ukiwa umetazamwa na watu 132,422 baada ya kupostiwa Agasti 24. Pia wimbo huo ulikuwa umepata likes 10,000 pamoja na dislike 872, ambapo mashabiki wengi ambao walitoa maoni katika wimbo huo walikuwa wakiupongeza. Hata hivyo, akiwa kwenye makao makuu ya Yanga, Harmonize alisema kuwa mashabiki wategemee show kali siku ya kilele cha Mwananchi, na kwa kuwa yeye ni shabiki wa Yanga sio dhambi. Nikimnukuu alisema kwamba mimi kuishabikia Yanga sio dhambi wala sio ugomvi. Siamini kama mtu akishabikia timu itampunguzia mashabiki. Ninachofahamu michezo sio adui, ni furaha na urafiki. Alimaliza kusema hivyo mtu mzima Konde Boy, ukipenda unaweza muita Jeshi. Simba na Yanga zipo katika mbio za kusaka ubingwa katika msimu ujao wa Ligi Kuu Bara msimu 2020 2021, ambapo kila upande umeonyesha kujiimarisha katika usajili ili kuleta ushindani. Tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie upande wa soka ambapo unaambiwa klabu kongwe za Simba na Yanga zimelazimika kuilipa shirikisho la soka Tanzania TFF kiasi cha shilingi milioni 36 kwa pamoja, ikiwa ni ada ya malipo ya wachezaji wake wa kigeni waliosajiliwa hadi sasa katika msimu ujao 2020 2021. Simba imesajili wachezaji wapya wa kigeni wanne katika dirisha linaloendelea hivi sasa, ambapo kila mchezaji wanamlipia ada shilingi milioni 4 ambayo ni sawa na shilingi milioni 16 kwa jumla ya wachezaji wanne. Kwa upande wa Yanga yenyewe imesajili wachezaji watano wa kigeni hadi sasa katika usajili unaoendelea, ambapo kila mchezaji analipiwa ada ya milioni 4 ikiwa ni sawa na milioni 20, ambapo ukizijumlisha kwa pamoja Simba na Yanga wanalipa milioni 36 kwa ajili ya ada za usajili wa wachezaji wa kigeni. Na huu ni utaratibu ambao umewekwa na TFF ili kuhakikisha kila mchezaji wa kigeni anayetua katika timu yoyote ya ligi kuu lazima alipiwe ada hiyo, ndipo usajili wake uweze kukamilika na kuruhusiwa kucheza, ikiwa ni pamoja na kupata vibali vya kazi pamoja na makazi. Simba imewasajili wachezaji Bernard Morrison aliyetokea Yanga kwa dau la shilingi milioni 230, wakati Chris Mugalu yakisajiliwa kwa shilingi milioni 140. Larry Bwalya yeye ameweza kusajiliwa na shilingi milioni 138, wakati Joash Onyango kutoka pale nchini Kenya ameweza kusajiliwa kwa shilingi milioni 80. Yanga imemsajili Tuisila Kisinda kwa shilingi milioni 230, wakati Mukoko Tonombe yeye ameweza kusajiliwa kwa shilingi milioni 230, ambao wote wamesajiliwa kutokea katika klabu ya AC Vita pale DRC Congo. Michael Sarpong shilingi milioni 120, raia wa Ghana aliyetokea Rayon Sport ya Rwanda, wakati Yacouba Songne ameweza kusajiliwa kwa shilingi milioni 100, raia wa Burkina Faso akitokea klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana, wakati Carlos Teno Fernandez kutoka pale Angola, ambapo dau la mchezaji huyu alijaweza kuwekwa mezani hadi sasa. Simba na Yanga zipo katika mbio za kusaka ubingwa katika msimu ujao wa Ligi Kuu Bara 2020 2021, ambapo kila upande umeonyesha kujiimarisha katika usajili ili kuleta ushindani. Na hii ndo taarifa ambazo nimeona nikusogezee kwa siku ya leo, wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo. Basi kama ni vyema, hakikisha una share story zetu.
Kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.